Habari yako mtabiri mkuu Afrika?
Salama kabisa na karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Ndio.
Karibuni sana na wasikiliza, poleni kwa safari.
Shukrani sana.
Na karibuni, leo mnataka tuzungumze nini? Haya, karibuni na kusikilizeni jamani.
Leo mtabiri mkuu Afrika tumekuja utupe utabiri wa kimichezo wa kombe la CRDB benki kati ya Simba na Azam ambao watafanyika Zanzibari tarehe 4 mwezi wa 7.
Ndio bwana. Ndio. Ndio. Ndio.
Tukaona hapana, tuje kwa mtabiri mkuu atupe matabiri yake kama alivyokuwa anatupaga katika michezo mbalimbali ambayo inaendelea ndani ya nchi na nje ya nchi. Karibu sana mtabiri.
Asante.
Ndio.
Mechi inachezwa tarehe ngapi umesema?
Tarehe 4 wa 7 Zanzibari.
Tarehe 4 mwezi wa 7. Inachezewa wapi? Zanzibar.
Ndio.
Sawa. Sasa unajua hivi vitu mimi sitaki kuvizungumzaga mara nyingi.
Ndio.
Unajua hivi vitu vinaleta mambo fulani na mimi sipendi. Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Ndio maana siwezi kuvizungumza mara kwa mara.
Kwa uwazi wa kiundani.
Kwa uwazi sana siwezi kuzungumza sana. Na nafikiri niliwaambiaga kwamba mimi mechi ikichezwa nje na uwezo mzuri wa kuzungumza kuliko mechi za ndani, kwa sababu sitaki vitu vingine, sitaki nihusike na mambo mengine.
Ndio. Ndio. Kuliko mechi za ndani. Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Sipendi kuhusika na mambo mengine.
Na vitu vingine.
Sasa mchawi ni namba na hakuna vingine.
Mchawi ni namba.
Na hivi ninavyosema unaweza usiamini, unaweza ukakataa, unaelewa vizuri bana?
Ndio. Ndio.
Lakini mchawi ni namba.
Ni namba.
Namba ndio uchawi wetu tunaotumia, na sehemu nyingine yoyote uchawi huu unatumika na watu wanafanikiwa katika mambo yao.
Ndio.
Namba ndo zinaleta kila kitu.
Ndio.
Unaweza ukajua sana
Lakini namba ikakutupa mkono.
lakini namba ikakuangusha.
Ndio.
Unaweza usijua namba umepata au umeifuata ukafanikiwa katika jambo lako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo namba ndio inayotakiwa, mafanikio yanakuja katika namba kama ninavyozungumza kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo kama unavyoona mechi ya Yanga na Azam imechezwa tarehe ngapi?
Na Azam.
Tarehe 21. Si ndio bwana?
Ndio.
Tarehe ngapi? Tarehe 21, si ndio?
21. Ndio.
Haya sasa. Azam A ngapi? A moja.
Azam. Ndio.
Azam A ngapi bwana?
Moja.
A moja. Y Yanga ngapi? 25 Y. Si ndio tunasema hivyo?
Ndio. Ndio.
Kwamba Azam A ni 1, Yanga Y ni 25.
Ndio. Ndio.
Mchezo umechezwa tarehe 21.
Ndio.
Sasa elimu ndio iko hapo. Si umeona ile 21 ina moja mbele? Umeona hii Azam A moja na kule 21 amepata kwa sababu namba yake ipo kwenye ile namba ya mchezo.
Ndio.
Unaona vizuri? Amepata kwa sababu namba yake ipo kwenye ile namba ya mchezo.
Namba yake ipo kwenye namba ya mchezo.
Kwa hiyo namba ikiwa kwenye namba ya ule mchezo unapata.
Ndio.
Tuko sawa?
Tupo sawa.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa hapo ni final hiyo, au sio bana? Ni final hiyo ambayo inachezwa tarehe 4. Huko Pemba Zanzibar, si ndio bana?
Pemba Zanzibar, ndio.
Sasa ni namba.
Ni namba.
Namba ndio inataka nani ashinde. Mfano niliyokupeni ndio huo. Kwa hiyo nyinyi angalieni, mwenye namba 4 ndio anaopata.
Ndio. Ndio.
Sawa bana, mwenye namba 4 ndio anaofanyaje?
Ndio anaopata.
Ndio anaopata. Sasa tunaangalia Simba S19, si ndio?
Ndio.
S ngapi bwana?
19.
19. Azam A ngapi? A moja, si ndio bana?
A moja. Ndio.
Mchezo unataka ngapi? Unataka 4, si ndio bana?
4. Ndio.
Sasa hamna mwenye namba yake.
Hakuna mwenye namba yake. Namba yake.
Hakuna mwenye namba yake.
Sawa.
Sasa mchezo ni final.
Ni final.
Final inataka mtu ashinde, si ndio bana?
Ashinde.
Lazima mwingine ashinde kwa hali yote. Lazima mwingine ashinde na mwingine afungwe.
Na mwenye namba hamna.
Na mwenye namba hakuna.
Itakuwaje?
Unaona vizuri bwana? Mwenye namba nini?
Hamna.
Hakuna. Sasa elimu yetu ni nani atafuata ile 4 ndio anapata.
Ndio.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio, ndio.
Sasa ndio nakwambia mimi siri ya ile namba 4. Au sio bwana?
Ndio.
Nakwambia mimi siri ya ile namba 4, na atakayefuata hiyo namba 4 inavyotaka ndio atafanikiwa.
Ndio.
Kwanza 4 sayari yake inaitwa moon, yani mwezi.
Moon au mwezi.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Na mwezi ni mkubwa kuliko dunia.
Ndio. Ndio.
Sio, unaelewa vizuri?
Ndio.
Nafikiri nishaambia mwezi ni mkubwa kuliko dunia.
Kuliko dunia.
Mwezi ni mkubwa kuliko dunia.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu mwezi ndio una namba 4 na namba 4 ndio kubwa.
Ndio.
Tuko sawa bwana?
Ndio.
Kwa sasa hapo ile 4 inataka mkongwe. Kwa hiyo mkongwe, mzoefu ndio ana nafasi kubwa ya kupata.
Ndio.
Ndio vizuri bwana?
Ndio.
Yaani mkongwe, mzoefu ndio ana nafasi kubwa ya kufanyaje?
Ya kupata.
Ya kupata hiyo mechi ya tarehe 4 na hakuna vingine. Kwa hali yoyote mkongwe ndio ana nguvu ya kushinda.
Ndio. Ndio.
Maana 4 yenyewe inataka mkongwe au mtu mzoefu wa zamani.
Ndio. Wa zamani.
Unaelewa vizuri bwana?
Ndio.
Ndio, yani mtu alio improve kwa muda mrefu ndio mwenye mafanikio.
Ndio.
Unaelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo Namba 4 ni hivyo bwana. Inataka yule mkongwe ndio apate. Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Lakini sasa hii kwa sababu hakuna mwenye namba, anatakiwa mtu afate ile namba 4 inataka nini?
Inataka nini?
Unaelewa vizuri bwana?
Ndio.
Anatakiwa ile namba 4 afuate nini? Akiifuata ile 4 inavyotaka anapata. Kwa hiyo iko hivyo.
Ndio.
Nafikiri hapo nitakuwa nimejibu swali lako vizuri.
Hapo nimekuelewa vizuri. Mtabiri mkuu Afrika.
Ndio bwana.
Katika matabiri yako ambayo ulikuwa unatabiri ni matabiri ambayo yalikuwa yakitakia heri ushindi.
Ndio.
Mpaka mashabiki zako au watu ambao wanakufuatilia wakakujia juu. Pengine bwana mtabiri mkuu huenda kaa ni Simba. Labda ni timu ambayo wanaipa support. Sasa leo mtabiri mkuu, nilikuwa na swali juu ya Simba na Azam ambao mchezo huo utafanyika tarehe 4 Zanzibar.
Ndio.
Kwamba ni nani ambaye ataibuka mshindi. Sasa kweli hakuna namba, lakini kifanyike nini ili mradi tuweze kumpata mshindi? Si hakuna namba, lakini ile ni finali ambayo inabidi tupate mshindi.
Sawa.
Lazima tupate mshindi.
Sasa mshindi ni yule atakayefuata ile namba kama nilivyokuambia bwana, 4 ni moon, ni mwezi.
Ambao namba inafuata nini? Yeye namba inataka nini?
Namba yenyewe ni 4 ni mwezi.
Ndio.
Sio bwana? Ni moon, ni mwezi.
Ndio.
Ni mkubwa kuliko dunia.
Ndio.
Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo ile timu kongwe ndio ina nguvu. Unaona vizuri?
Ndio.
Lakini kwa sababu mwezi unang'aa. Au sio bwana? Watakiwa utumie nyeupe. Rangi zake ni rangi nyeupe.
Ndio.
Kwa hiyo timu itakayovaa sare nyeupe inaweza ikawa na nafasi kubwa ya kuweza kufanikiwa.
Na timu ambayo inavaa sare nyeupe hivi Azamu nadhani sio na nyeupe Azamu.
Sijajua. Lakini sare nyeupe ina nguvu. Kwa hiyo kama timu itavaa sare nyeupe inaweza kufanikiwa kwa sababu hii moon yenyewe ni nyeupe.
Na inabidi
lakini hii inataka yule mkongwe.
Na inabidi Mtabiri mkuu pia kifanyike nini ili mradi mtu aweze kushinda baada ya kuvaa sare nyeupe?
mzoefu.
Yaani kifanyike nini haswa? Yaani na hiyo namba haijafanana na timu yoyote katika hapo, au yoyote atofanya atakuwa amefanikiwa.
nne Haijafanana.
Kwa hakuna bwana namba labda imeenda kwa Simba kulingana na taratibu zake.
Yoyote atakaofuata anapata, lakini mkongwe ndio ana nguvu.
ndio
Lakini atakiwa kuvaa sasa ile nyeupe ndio apate.
Ikitokea kama timu yoyote labda haina nyeupe hapo, mtabiri inakuwaje katika hilo?
Ile atakayewini ile 4, kwa sababu 4 ina mambo mengi, kwa sababu 4 bwana inataka hata vitu vitamu vitamu.
Ndio.
Inataka vitu vitamu vitamu, unakunywa hata juice kidogo. Unaelewa vizuri bana.
Ndio.
Lakini 4 inataka, unajua siri yake kubwa nini? Siri yake kubwa unatafuta tunda linaitwa dafu.
Dafu.
Unalifahamu dafu?
Ndio.
Dafu unaifahamu?
Naifahamu vizuri.
Kwa hiyo unachukua lile dafu kwa sababu ile 4 herufi yake ni herufi D.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo kama D inatakiwa upate dafu.
Ndio.
Na ile 4 kama nilivyokuambia asili yake ni maji.
Ni maji.
Unatakiwa uchukue yale maji ya madafu.
Ndio.
Alafu mnafua, mnakunywa yale maji ya madafu. Au mnachukua tojo la dafu.
Ndio.
Mnatoa yale maji alafu mnakoga. Mnakwenda kufanikiwa.
Ndio.
Au mnatumia sare nyeupe. Mnakwenda kufanikiwa.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Nataka yule mzoefu na yule mkongwe. Lakini kama kuna timu itafanya hivyo inaweza kupata.
sasa mkongwe Mtabiri mkuu, mkongwe tunaona kabisa ni Simba hapo.
Sasa mimi sijui, lakini kiukweli 4 inataka mkongwe.
Mkongwe.
Inataka mkongwe, lakini mkongwe abidi afuate sasa vile namba inavyotaka, atumie sare nyeupe kama ninavyokuambia, achukue yale maji ya madafu, au sio bana? Anakunywa kidogo dafu, unakunywa kidogo maji ya madafu, lakini pia hii ni maji. Inatakiwa usafiri usiku. Nisikilizeni mimi na nataka kukwambia. Inatakiwa kusafiri usiku. Kwa hiyo usiku si ndio kuna mwezi bwana?
Ndio.
Kwa hiyo wewe watakiwa unasafiri usiku na kwa njia za maji unakwenda ile sehemu kule. Na ndio maana imepangwa kule Zanzibar.
Imepangwa kule Ndio.
Kwa sababu si tarehe 4. Yaani kila kitu kina sababu.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Kila kitu kina nini?
Kina sababu.
Kina sababu. Sasa kwa sababu mchezo umepangwa uchezwe Zanzibar. Na tarehe ni 4. Na Zanzibar kwenyewe ni Pemba.
Ndio.
Ile P pia ni 16.
Ndio.
16 ukitoa 12 inabaki ngapi? Inabaki 4.
Inabaki 4.
Ndio maana imepangwa kule. Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Yaani ilivyo vitu havipangwi pangwi tu.
Kuna namna.
Kuna namna, ndio maana vimewekwa kule.
Ndio.
Na hata wanaopanga hawajui. Sijui
Wao wamejikuta tu wamepanga wao nne wanaiona kama 4.
Wao wanakuta tu wamepanga lakini hawajui hiyo ni elimu. Ndio maana umepelekwa kule Pemba. Kwa sababu P nayo ni 4.
Ndio.
Kwa sababu P ni 16.
Ndio.
16 ukiigawa kwa 12 inaingia mara moja baki 4. Si umeona baki 4?
Ndio.
Na mchezo si umeona tarehe 4. Na ndio maana umepelekwa huko. Sio tuko sawa?
Tupo sawa.
Kwa hiyo cha kufuata ni kufuata ile 4 ina.
Sasa mtabiri mkuu wa Afrika, nimekuelewa vizuri.
Ndio.
Umesema katika huu mchezo hakuna mwenye namba. Sasa kitu gani kifanyike ili mradi tuweze kupata mshindi? Yaani nini maoni yako dhidi ya timu hizi mbili? Lazima papatikane mshindi, na umesema hakuna mwenye namba. Sasa inakuwaje hapo mtabiri mkuu?
Maoni ni yule atakayefuata namba.
Ndio.
Kama ninavyokuambia.
Ndio.
Namba 4 yenyewe au sio bana? Imetoka yenyewe Muni.
Muni.
Sayari yake ni mwezi.
Ndio.
Na mwezi ni mkubwa kuliko dunia.
Ndio.
Si unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Nafikiri nilizungumza kwamba mwezi ni mkubwa kuliko dunia, japokuwa tukionyeshwa tunaonyeshwa kama mwezi ni mdogo kabisa, lakini mwezi ni mkubwa kuliko dunia.
kuliko dunia. Dunia.
Na namba yake ni namba 4.
Ndio.
Na mwezi unataka yule mzoefu, yule mkongwe wa siku nyingi, Mzoefu na hayo mambo.
Mzoefu. Wa siku nyingi.
Ina maana ndio yeye ndo ana nguvu kubwa ya nini?
Ndio.
Ya kushinda.
Ndio.
Lakini timu itakao na mwezi rangi yake ni nyeupe.
Ni nyeupe.
Nafikiri nishazungumza kwamba mwezi rangi yake yenyewe ni nyeupe.
Ndio.
Umeona? Nyeupe. Kwa hiyo timu itakao tumia sare nyeupe inaweza ikawa ina nguvu.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Na maarifa ya mwezi, mwezi ni maji. Mwezini kuna maji mengi.
Ndio. Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Kwa 4 ni maji. Na ndio maana unaona mchezo umepangwa huko Pemba.
Pemba.
Au sio bana? Na nikakupa mfano kama unavyoona P ngapi bwana?
Ndio.
16, si ndio?
P16 ndio.
Nikakwambia ukitoa 12 inabaki namba ngapi?
4.
4. Umeona nayo imekuwa 4.
Ndio.
Kwa hiyo hapo sasa ndio unaambiwa unapata mechi. Lakini safiri kwanza, mwezi ni usiku. Safiri usiku na safiri kwa njia ya maji, nenda hiyo sehemu unapata.
Ndio.
Lakini unaambiwa tumia mavazi meupe.
Ndio.
Au unaambiwa koga maji ya madafu. Kunywa, kwa sababu 4 ni D, D ni dafu.
Ndio.
Kwa hiyo ukipata maji ya madafu unakunywa bana, unaenda unapata. Kwa hiyo ndio elimu hiyo.
Ndio.
Na 4 ni kwamba inataka vitu vitamu vitamu. Kwa hiyo akili kichwani kwako ni kuifuata ile 4, atakayefuata ile 4 anafanikiwa. 4 ni nyeupe. Kwa hiyo unaambiwa vaa nyeupe unapata. Wewe hata kama ni mkongo kitumia nyeupe unapata.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo.
Sasa mtabiri mkuu, ikitokea labda wote wamevaa sare nyeupe inakuwaje na wakafuata hivyo ambavyo wanasema?
Na kwenye mpira sijui kama kuna mnaweza mkavaa sare nyeupe wote.
Yaani kama ikitokea wote wakafuata masharti ya aina hiyo kwamba huyu akasafiri kwa maji wakavaa sare nyeupe. Yaani kila mtu akaifuata namna ya namba katika uwezo wake yeye. Inakuwaje hapo?
Ni vile vile mkipingana mnatoka sawa.
Mtoka sawa.
Lakini kwa sababu sasa ni mchezo unataka mshindi, ni mchezaji gani atakuwa na ile namba naye. Tunakuja huko ndo anaweza kufanikiwa. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Lakini 4 kama ninavyokuambia yenyewe inataka yule mkongwe, mzoefu, au sio bana?
Ndio.
Yenyewe inataka yule mzoefu kabisa.
Ndio.
Unaona yule wa siku nyingi. Kwa sababu 4 ni mzee, yule mkongwe wa siku nyingi ndo anatakiwa kufanikiwa zaidi kuliko yule wa kawaida.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Lakini yeye akitumia sare ile, basi anaweza kupata, lakini mkongwe ndio mwenye nguvu.
Ndio.
Yaani iko hivyo.
Ndio. Sawa sawa mtabiri mkuu. Kwa hapo nimekuelewa, lakini wewe katika matabiri yako na maono yako, maanake mtabiri mkuu bwana, wewe ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amekupa kipawa na amekupa rehema ambazo amekujalia katika uwezo wake yeye, kwamba unaweza kujua masuala ambayo yajayo, yaliyopita na yanayoendelea.
Ndio. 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 Ndio.
Kwamba unavyoona huu mchezo nani atatoka mshindi katika kutumia wewe
Hakuna mwenye namba kama ninavyozungumzaga.
maji, hakuna mwenye namba. Yaani yoyote sasa kama hakuna mwenye namba si lazima apatikane mshindi mtabiri.
Yoyote anaweza kuwa yoyote. Lakini kama mshindi ni yule mkongwe kuliko mwenzake, ni yeye ndo ana nafasi kubwa ya kupata.
Ndio. Kwa hiyo ni Simba sasa.
Sasa sijui sasa mkongwe ni nani, unaona? Lakini sasa au sio bana?
Ndio.
Yeye anatakiwa afuate hayo masharti niliyokuambia, na nafasi kubwa ya kupata.
Ndio.
Yule mkongwe kuliko mwenzake, mzoefu kuliko mwenzake, anaweza kupata.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Yeye ndo ana nafasi kubwa, lakini 4 ni nyeupe.
Ndio.
Akitumia mavazi meupe ana nafasi nzuri ya kupata. Kwa hiyo iko hivyo.
Ndio, ndio.
Mwenzake naye akitumia mavazi meupe ana nafasi ya kupata, yote anaweza kupata kwa sababu hakuna mwenye namba. Mimi ndio maana naelekeza kwamba nani afanye, lakini mkongwe zaidi ndio mwenye nguvu.
Ndio, ndio.
Bwana.
Basi hakuna shida mtabiri mkuu.
Ndio bwana.
Sisi tumekuelewa vizuri, na pia tukipata nafasi nzuri tutakuja tuchole zaidi, tuelekezane vizuri kiundani zaidi, kwa sababu watu wengi wanavutiwa sana matabiri yako ya kuchora.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna baadhi wanasema sisi bwana na sisi tunajua ukweli, yani mtabiri mkuu unachokifanya wewe nishakuelewa, unatoa elimu kwa watu waweze kutafakari wenyewe.
Ndio. Kwani mtu si anaweza kukwambia tu fulani fulani itakuwa hivi, lakini mimi nakwambia kwa sababu yani nina sababu za msingi.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Kwa hiyo mkongwe ndio mwenye nguvu, mzoefu ndio ana nguvu zaidi kuliko mtu ambaye sio mzoefu sana.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Ana nguvu ya kupata. Lakini sasa ndio hivyo, inabidi ufuate ile namba yenyewe inavyotaka ndio wewe unafanikiwa. Unatakiwa kuwaona wazee, au sio bana?
Ndio. Ndio.
4 ni mzee, unatakiwa kuwaona wazee fulani. Ni elimu yani, inaweza kukupa elimu lakini sasa ndio hivyo. Ufate mambo hayo basi unaweza kufanikiwa zaidi. Lakini yule mkongwe ana nguvu na hasa anatakiwa kwenda na njia ya maji kwa sababu mashindano yako Pemba.
Ndio. Ndio.
Na umeona P16 nao ukitoa 12 inabaki 4, ni sawa sana namba ya tarehe.
Ndio.
Kwa hiyo unaambiwa bana safiri na maji, au sio bana?
Ndio.
Fika huko waone wazee, au sio bana?
Ndio.
Safiri usiku kwa sababu ni mwezi watakuwa usafiri usiku.
Ndio.
Unaona vizuri bana?
Nyeupe, vaa tumia nyeupe, utafanikiwa katika hilo jambo, au sio bana?
Ndio.
Ndio hivyo, una yani hivyo hivyo, tafuta hata maji ya madafu, kunywa madafu maji yake utafanikiwa, au okoga, yani hivyo.
Ndio.
Unaelezwa mambo hayo ufanye, ndio unakwenda kufanikiwa hilo jambo lako. Kwa hiyo mbali na ukongo wako, lakini watakuwa ufanye hivyo ili uweze kufanikiwa. Sasa kama usipofanya hivyo, mwenzako akitumia anafanikiwa, lakini mkongwe ndio ana nguvu zaidi.
Na nguvu zaidi.
Bwana.
Basi hakuna shida, mtabiri mkuu, tutakuja tena kukutembelea kwenye kuchora zaidi au katika uchambuzi wa kuchora, kwa sababu watu wengi wanaitaka sana ya ubaoni ile bwana.
Ndio bwana.
Tuna akiongea hata sipotuambie sisi ndo tunajua mshindi ni nani, akituambia tunajua sisi itakuwaje. Yani unapowaambia watabiri wanakuwa sasa ni wao.
Sawa.
Kwa hiyo hakuna shida mtabiri mkuu, kwa leo tuishie hapa.
Ndio.
Lakini kwa yoyote mwenye maswali au uongozi wowote ambao unataka ushindi wa timu zote hizo mbili, basi wanaweza kutafuta kisiri ili mradi tu uweze kuwaelewesha zaidi.
Hapa panatakiwa uzoefu.
Uzoefu.
Uzoefu ndio una nguvu. Kwa sababu nne ni mzee, ni mkongwe, ni mtu mzoefu, kafanikiwa mara nyingi, unaelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo.
Basi hakuna shida mtabiri mkuu.
Asanteni sana, karibuni tena siku nyingine, kwa yoyote tuwasiliane.
Shukrani.
Asanteni sana, karibuni sana.